Hiyo inahusiana na utafiti wa mashirika ya kimataifa unaonyesha kwamba Watanzania milioni 5.4 hawajui kusoma na kuandika. Utafiti uliofanyika hivi karibuni na mashirika ya kimataifa umebaini kuwa Watanzania takriban milioni 5.4 hawajui kusoma na kuandika, hivyo juhudi zinahitajika ili kufikia lengo nambari 4 la shirika la elimu duniani kupitia ule mpango wa Millennium Challenge ambao unasisitiza upatikanaji wa elimu bora kwa kada zote.
Akizungumza nchini Shirika la Elimu Duniani UNESCO, naibu katibu mkuu Wizara ya Sayansi, Elimu na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amesema takwimu hizo za kuongezeka kwa watu wasiojua kusoma na kuandika zinahitaji juhudi za serikali ili kufikia malengo ya kimataifa.
Kuna takwimu imetolewa ambayo sio nzuri sana kwamba sasa hivi Tanzania tuna takribani watu milioni 5.4 ambao hawajui kusoma na kuandika. Sasa hilo ni janga kubwa sisi tunaliona, na tunatengeneza roadmap ya kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo kama hili ili watu wote wawe na elimu. Sisi tunaamini kwamba mtu akishakuwa na elimu ile ya msingi, basi anaweza akajipanga katika kujiendeleza katika fani nyingine zozote zile.
Tunachokifanya hapa ni kuangalia mpango wa kimataifa kwa kiasi gani unawiana au unalandana na mipango ya kitaifa tulionayo kuhusu maendeleo ya elimu katika nchi yetu. Tunakuta kwamba yanaoana, kwa maana kwamba wote tunalenga kuleta maendeleo endelevu kwa ajili ya watu wetu.
Mwakilishi mkazi wa UNESCO hapa nchini Zulmira Rodrigues amesema UNESCO inaendelea kuunga mkono serikali katika kuhakikisha suala la elimu kwa wote linatekelezwa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa vinavyokubalika. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.